Kuna tatizo limekuwa likiwasumbua watu wengi sana katika simu, hasa kwa simu hizi Android. Tatizo hilo mojawapo ni la kuchagua mtandao wa kupiga simu. Yaani mfano simu yako ina laini mbili, lakini unataka kupiga kutumia mtandao fulani, lakini unajikuta simu automatically imejipiga kwenda mtandao ambao sio chaguo lako. Mfano una mtandao wa Vodacom, wewe unataka upige, kuna mtandao wa Vodacom na Tigo labda kwenye simu yako, ama kuna Vodacom na Airtel, na salio la kupiga lipo katika mtandao labda wa Vodacom, na wewe wakati unapiga simu unakuta inajipiga automatic inaenda kwenye Airtel, afu Airtel unaambiwa hauna salio la kutosha. Sasa je, unafanyaje ili kuiseti simu yako iwe inakuuliza mtandao wa kupiga? Yaani unapopiga simu tu iwe inakuuliza unataka kutumia mtandao gani? Voda, Tigo, Airtel, Tigo, Airtel, Voda, Zantel, TTCL au hivyo na hivi, mtandao wote ule, Halotel nini? Yaani inakuuliza. Tunafanyaje? Hatua ni nyepesi tu, ni fupi, sio ndefu, ni hatua tu fupi fupi. Hatua ya kwanza, unaenda katika kipengele cha setting ya simu yako. Setting ya simu yako ni hii hapa. Ukishafungua hapo setting, utatafuta sehemu ambayo imeandikwa network and internet. Hii hapa network and internet, utafungua hapo. Ukifungua hapo utaona vipengele vingi tofauti tofauti. Kuna Wi-Fi, Wi-Fi direct, sim card, status bar, network speed, display, data usage, hotspot and tethering, VPN, airplane mode. Sisi tuna deal na sim cards. Yaani hilo ndo jambo la kukumbuka sana. Ukishafungua setting ukaenda network and internet, sijui unatafuta kipengele kilichoandikwa sim cards, hiki hapa. Yaani kumbuka sana ni kipengele kilichoandikwa sim cards. Yaani hapo ndo unaseti vitu vyako vyote vya kuchagua, yani line kwa data, line kwenye kupiga, line kwenye message. Sasa sisi tunataka simu iwe inaniuliza nitumie mtandao yote, iwe inaniuliza au mtandao wa Voda au Tigo au Airtel, yani mtandao huo unaniuliza. Sasa kwa mfano mimi simu yangu hapa nilipo nikipiga simu, naomba nirudi kidogo. Nikipiga simu moja kwa moja hapa ilipo, inapiga tu automatic kwenda namba yoyote, yani itapiga tu kufuatana na mtandao unaochagua wenyewe ambao umejiseti. Lakini mimi nakuwa sio lengo langu kutumia mtandao. Mfano 076 hivyo, nataka niandike namba labda, napiga mfano hata hii hapa, hata hii. Umeona imejipiga yenyewe tu moja kwa moja, wakati sio chaguo langu mimi kupiga kwenda kwa mtandao. Au napiga 0782 hivi, inapopiga tu unakuta imejipiga moja kwa moja. Je, niuliza kwamba nitumie mtandao gani? Yenyewe imechagua tu simu tu moja kwa moja, kitu ambacho mimi sija lenga kutumia huu mtandao, lakini mimi sasa nipo kwenye mtandao mwingine ndio naotaka kutumia. Nifanyeje? Kwa hatua ni zile zile. Hatua ya kwanza kama nilivyosema, unatokea setting, unatafuta setting ya simu yako hii. Ukifungua settings ya simu yako unaenda networks and internet. Hapo networks and internet utatafuta kipengele nimesema kimeandikwa nini? Sim cards. Hiki hapa, hiki hapa ndo kwa msingi sana nilipokuwa napasema mimi. Ukishatoka hapo sim cards, ukifungua utakutana mitandao sasa imejiorodhesha hapo.
Kuna Airtel kama na mtandao wa Airtel, kuna Vodacom kama mtandao wa Vodacom, lakini hapa chini waandika mobile network. Si deal na hapo mimi. Mobile network masuala ya networks, labda masuala ya data sijui nini ndio huko, lakini mimi nataka kwa ajili ya kupiga simu. Sisi tushuke chini, preferred sim 4, preferred sim 4, yani hapo ndo kwambia preferred sim 4, haubonyezi hapo. Wewe unatakiwa ubonyeze kwenye calls hapa. Hapo ndio sehemu lengwa kwa wewe. Utapiga, utabonyeza hapa calls hapa. Unaona? Ukishagusa hapo itakuuliza, yani hapo ndo chaguo lako wewe, ni ask every time au mtandao simu 1, mtandao namba 2. Unaona? Sasa sisi tunataka inatuuliza, tunaweka ask every time, ndo tunagusa hapa kwenye ask every time hapa. Hapo ndo natakiwa nikubalie hapo. Hapo nikiweka hivi, nikigusa, nikirudi kule simu yangu itakuwa inaniuliza nitumie mtandao upi. Unaona? Narudi hapa mimi naenda kujaribu kupiga simu yangu. Mfano huyu nataka nipige. Unaona inaniuliza sasa hizi nipige kwa kutumia mtandao upi? Unaona? Ndicho nilichokuwa nataka kufundisha leo. Ama niandike namba yoyote 0767 5. Unaona? Napopiga hivi lazima niulize kwanza. Kwa hiyo unakuwa tayari ushafanikisha kuweka hivyo. Kumbuka sana, hatua ni fupi sana. Unaenda setting, ukitoka setting unaenda networks and internet, network and internet, unaenda sim cards, sim cards unatafuta calls. Kuna mobile data, calls na sim, SMS. Kama ni masuala ya data utagusa kwenye mobile data. Kama ni masuala ya message kwamba iwe inaenda kwenye, unachagua message kwamba inatuma kwenda line ipi, unagusa kwenye masuala ya message. Lakini kwa sababu ni kupiga tunagusa kwenye calls. Anyways, labda kuna muda mwingine unakuta hautaki na kuuliza, unataka tuweke mtandao mmoja hapo moja kwa moja. Unagusa tunachagua mtandao kwa hapo na kwa ikuulizi. Kila unapopiga utakuwa unaenda kwenye mtandao husika na utakuwa unatumia mtandao husika kuwapigia watu. Kwa sisi tumeweka ask every time, basi ndio inakuwa imeisha kuwa imekaa hivyo. Kwa unapoenda kupiga simu inakaa sawa, inakuwa inakuuliza. Asante kwa kutazama video hizi. Karibu, utakutana na video zingine nyingi sana hapo mbele. Unaweza kafungua ukazicheki vizuri, ukajifunza mambo mengi. Jifunze kuwa huru na kuwa huru kutoa ujumbe, I mean comments yako hapo, ushauri wako tunategemea sana, kipi tuboreshe, kipi tumekosea, tunategemea sana ushauri wenu. Ninakupenda, naomba endelea kuwa nasi katika video zingine nyingi ambazo zinakuja hivi punde za mafunzo makubwa zaidi hata ya haya hapa. Karibu sana, naomba sambaza video hizi kwa watu wengine wengi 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 wengi. Tashukuru sana kwa hilo. Unaweza kugusa hapo likes pia. Kama ni mgeni unaweza kugusa button iliyoandikwa subscribe, ukasubscribe hapo, kaongeza idadi ya watu ambao wamependa channel yangu, ambao wamekuwa ni wafuasi wangu, ambao kila wakati video zikiingia watakuwa wanaziona. Pia unaweza kugusa kipengele cha kialama ambacho kinatokea hapo baada ya kusubscribe. Kuna kialama kinatokea cha kengele hicho, hata kama kijatokea kinakuwepo tu muda wote. Unaweza kukigusa hicho, ukagusa all videos, unakuwa umeshachagua kwamba video zote zinazotoka hapa zitakuwa zinakufikia kwa wakati, zinakunotify kwamba nimesha post kitu huko. Asante, karibu sana, tuwe pamoja katika video zingine zijazo. Ni Kelvin Protas Komba, I mean the manager of KKTV. Karibu sana kwa wakati mwingine. Bye.